Tumaini langu mlio wengi ni wazima wa afya, na kama kuna wale ambao wanakabiliwa na matatizo ya hapa na pale, namuomba Mungu awaondoshee matatizo ya namna hiyo. Kwa majina naitwa Ramadhani Yahaya, naomba tuwe sote. Kabla ya kuendelea kuisimulia simulizi hii, nina kila sababu ya kumshukuru mkurugenzi wa Kapaka Pub, ndugu Shukuru Kapaka, mkurugenzi wa Denia Clasic Wear, ndugu Denia, Suleiman Hamza na wale wote wanaoendelea kuifuatilia simulizi hii. Sehemu iliyopita ya simulizi hii tuliishia pale mzee Mkata Ushanga akimuhakikishia Fikirini kuwa atamsaidia ili aweze kuondokana na changamoto zinazomkabili. Sasa endelea. Mzee, ni kweli kwa unachokitamka? Ndiyo. Je, utaweza kuzikabili changamoto zenye kunihusu? Fikirini anatupa swali huku macho yake akiyatazamisha kwa mzee Mkata Ushanga. Ndiyo, nitashukuru sana. Hapana, kwa sasa haupaswi kushukuru. Kwa sasa sipaswi kushukuru? Ndiyo. Kwa nini? Bado kazi sijaianza. Mzee, kutokana na uwezo uliokuwa nao katika kuutumikia uganga wako, kwa upande wangu nina kila sababu ya kunifanya nishukuru hata kabla ya kulianza zoezi la kunisaidia. Kweli? Ndiyo. Nashukuru kusikia hivyo. Mzee Mkata Ushanga anatamka huku akisimama wima. Kweli. Baada ya mzee Mkata Ushanga kusimama wima, nami kwa upande wangu naamini huenda kuna jambo atakalolifanya hivi punde, kwani mzee Mkata Ushanga ni mtu mwenye kusifika kutokana na uwezo aliokuwa nao wa kukabiliana na wachawi. Mzee Mkata Ushanga amesimama vema huku akivinyonga vidole vya mkono wake wa kushoto. Zoezi linalofanywa na mzee Mkata Ushanga kimazingala linafanya bibi achomoze kando yake. Bibi Kimaungo yupo mtupu kama alivyozaliwa, huku mkono wake wa kulia ukiwa na michubuko. Bibi macho yake anayatazamisha kwa mzee Mkata Ushanga huku akisonya mfululizo. Fikirini, huyu pembeni yangu ni nani? Mzee Mkata Ushanga anatupa swali kwa sauti ya chini mno huku akilihistisha zoezi la kulinyonga vidole vyake. Ni bibi yangu. Fikirini anajibu huku macho yake akiyatazamisha kwa bibi yake. Kweli? Ndiyo. Je, unaridhishwa na mambo anayokufanyia? Hapana, siridhishwi na mambo anayonifanyia. Kweli? Mzee Mkata Ushanga anatupa swali huku macho yake akiyatazamisha kwa Bi Fikirini. Ndiyo. Je, unahitaji nimpe adhabu gani? Mzee, kuhusu hilo mimi nakuachia wewe. Kwa nini? Mzee Mkata Ushanga anatupa swali huku macho yake akiendelea kuyatazamisha kwa Bi Fikirini. Fikirini anashindwa kulijibu swali la mzee Mkata Ushanga baada ya kuonesha hali ya kama kuna kitu kimenasia kooni mwake. Ghafla Fikirini anatapika pande la damu huku tumbo lake likianza kuvimba. Kutapika kwa Fikirini kinamna fulani kuna mfurahisha mno Bi Fikirini. Bi Fikirini anamtazama Fikirini mara tatu mfululizo huku akiangua kicheko kilicho na sauti ya chini kupita kiasi. Fikirini, mimi sipo tayari kuona ukiumia.
Mzee Mkata Ushanga anatamka huku akionyesha hali ya kama anataka kufanya kitu. Mzee, naomba unisaidie. Fikirini anatamka kwa sauti ya kivivu mno huku macho yake akiyatazamisha kwenye tapisha alilolitamka sekunde chache nyuma. Nipo tayari kukusaidia. Tafadhali mzee, naomba unisaidie. Fikirini anatamka kwa sauti ya chini kiasi, na papo hapo anainuliwa juu na mtu anayeshindwa kumuona kwa macho. Hapana. Kitendo cha kuinuliwa juu kwa Fikirini kinamchukiza mno mzee Mkata Ushanga. Mzee Mkata Ushanga anaukakamaza mwili wake huku macho yake akiyatazamisha kwa Fikirini. Mshirika, haraka sana mtupie chini huyo mtana. Bi Fikirini anatamka huku macho yake akiyatazamisha kwa mzee Mkata Ushanga. Sawa mshirika. Sauti nzito ya kiume inasikika ikitamka. Harakisha. Sawa mshirika. Sauti inasikika ikitamka kwa sauti ya chini mno. Kweli Fikirini anatupiwa chini na mtu anayeshindwa kumuona kwa macho. Kitendo cha kutupiwa chini kwa Fikirini kinafanya Bi Fikirini atoweke kimazingara. Hapana. Fikirini anajivuta kwa nguvu huku akionyesha hali ya kuumizwa na kadhia iliyomshukia. Maradufu Fikirini anaendelea kujivuta kwa nguvu mno huku akiendelea kuonyesha hali ya kuumia. Fikirini, sijafurahishwa na kadhia iliyokushukia. Mzee Mkata Ushanga anatamka huku akimsogelea Fikirini. Mzee, kwa kweli mambo haya nashindwa kuyaelezea. Fikirini anatamka huku akijikalisha kitako chini. Ni sahihi kwa unachokitamka, ila haya mambo mimi nitayakomesha haraka sana. Hapana mzee, sidhani kama utaweza kukabiliana na wachawi. Fikirini, kwa nini unatamka hivyo? Jinsi hali ninavyoiona. Hapana, nadhani uwezo wangu unaufahamu fika. Ni kweli, ila kwa upande wangu itaniwia vigumu mno kuamini kama wewe utaweza kukabiliana na wachawi. Mzee Mkata Ushanga anaacha kusemeshana nami na badala yake anasimama wima. Punde mzee Mkata Ushanga ananiacha na papo hapo anarudi nyuma hatua chache. Mzee Mkata Ushanga anasimama vyema huku macho yake akiyatazamisha chini. Maradufu mzee Mkata Ushanga macho yake anaendelea kuyatazamisha chini huku akiutikisa mwili wake. Mzee, unataka kufanya nini? Fikirini anatupa swali huku akisimama vizuri. Fikirini, naomba ukae kimya. Mzee Mkata Ushanga anatamka kwa sauti ya chini kiasi huku akiendelea kuutikisa mwili wake. Hapana mzee, nahitaji kufahamu kwa kile unachotaka kukifanya. Fikirini, naomba unielewe na kile ninachokwambia. Fikirini anaguna huku macho yake akiyatazamisha kwa mzee Mkata Ushanga. Kweli mzee Mkata Ushanga anasonya mara tatu mfululizo na kukoma. Kitendo cha mzee Mkata Ushanga cha kusonya kinafanya kando yake uchomoze mmuliko mkali unaodumu kwa muda wa dakika 9 na kupotea. Hapana. Mzee Mkata Ushanga anarudia tena kusonya na papo hapo anachutama. Kuchutama kwa mzee Mkata Ushanga kimazingara kunafanya kando yake achomoze Bi Fikirini. Fikirini, kwa sasa sitokuwa na huruma na huyu bibi yako. Mzee Mkata Ushanga anatamka huku akisimama wima. Mzee, kwa maana hiyo unataka kumwangamiza bibi yangu? Fikirini anatupa swali huku macho yake akiyatazamisha kwa bibi yake. Ndugu mpenzi msikilizaji, leo hii mimi sina la ziada. Naomba tukutane tena kipindi kijacho katika mwendelezo wa simulizi hii. Asanteni sana.